Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kajina kangu naitwa Mutanga Mutangalile, na hapa tuko hewani, tuko live.
Mtoro TV.
Ndio tunayoangalia. Wewe unangoja nini kichwa kama ugali bwana? Masjid Mtoro TV. Ujiko bwana. Cheki mashehe hawa. Ukitaka habari za dini na zote nyingi nyingi nini papa Masjid Mtoro TV.
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمه تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. وأزكى صلوات الله وشفيعنا ومصطفانا محمد. اللهم صل وسلم على رسولنا Muhammad صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. ثم أما بعد، tunaendelea na utaratibu wetu wa kukidurusu kitabu chetu cha Bulughul Maram min Adillati al-Ahkam, na mara mwisho tumeishia kusoma hadithi iliyopokelewa na Bibi Aisha. Wa an Aisha radhiyallahu anha, na kutoka kwa Bibi Aisha, Mwenyezi Mungu amwie radhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, amesema, man asabahu qai'un au ru'afun au qalasun au madhiyun falyansarif falyatawadda thumma liyabni ala salatihi wa huwa fi dhalika la yatakallam. Mtume amesema man asabahu qai'un, atakaye tokewa na hali ya kutapika, atakayepatwa na hali ya kutapika, au ruafun, au akatokwa na damu puani, au qalasun, kacheua, au madhiyun, au akatokwa na madhii. Tumetaja mambo mangapi hapo? Manne. Endapo mtu bahati mbaya itatokea ametapika, ametokwa na damu mapuani, amecheua au ametokwa na madhii, falyansarif, huyo mtu kama alikuwa yupo katika sala basi aondoke, faliyatawadda, aende kutawadha. Thumma liyabni ala salati, kisha aje kuungia pale alipoishia katika sala. Wa huwa fi dhalika, na yeye akiwa katika hali hiyo, la yatakallam, hatakiwi kuzungumza na mtu yoyote. Akhrajahu Ibn Majah, hadithi hii imepokelewa na al-Imamu Ibn Majah, wa dha'afahu Ahmad, lakini al-Imamu Ahmad kasema hadithi hii ni dhaifu, wa ghairuhu, na maimamu wengine ukimtoa al-Imam Ahmad. Hadithi hii inatufundisha nini? Hadithi hii inatufundisha kuwa endapo mtu atakuwa yupo katika sala akatokewa na hali mojawapo kati ya hizi hali nne, kutapika, Kutokwa na damu puani, kucheua, au akatokwa na madhii. Na hii hali hii ni mara chache sana, kwa sababu tumesema madhii ni maji mepesi yanayomtoka mwanaume hasa hasa wakati wa romance na mke wake mwanzoni katika utangulizi, au akiwa ana mawazo ya kutaka kufanya tendo la ndoa. Akiwa na mawazo kakaa tu mwenyewe anawaza, basi ya maji huwa anafanya nini? Na hali hii alikuwa nayo Ali karramallahu wajha, mkwe wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alisema, kuntu rajulan madhaa, mimi nilikuwa mtu ambaye natokwa sana na madhii. Fa amartu al-Miqdada, nikamtuma Miqdadi aende kuniulizia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tunaona hii hali sio hali ngeni, ni hali hata masahaba walikuwa nayo. Kwa hiyo mtu akitokewa na mojawapo kati ya hizi hali nne, faliyansarif, pokezi linasema mtu huyu atoke katika swala aende akatawadhe. Na kitendo cha yeye kutoka katika swala kwenda kutawadha, swala yake haijabatilika. Tumeelewana jamani? Sisi tunafahamu katika jumla ya mambo yanayobatilisha swala ni thalathu harakati mutawaliyat, ni movement tatu zinazofuatana. Sasa mtu akiwa ametoka kutoka hapa mpaka katika eneo la kutawadhia ni zaidi ya movement tatu. Wengine wanasema kwa mfano simu yako ikaita, iko mfukoni na wewe umo ndani ya sala, ukachukua mkono wako ukauingiza katika mfuko, ukaitoa simu, ukaitazama, ukakata, ukairudisha, sala yako imefanya nini? Imebatilika. Sheubo, unanitazama? Movement ngapi? Tatu. Wengine wakasema njia nyepesi na nzuri, ikiwa katika mfuko wako unaikata hapo hapo, yani kwa maana kuna sehemu ukibonyeza pale pale inakuwa haitoi sauti. Lakini hii Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hii ni dharura, kwamba mtu yuko ndani ya swala hajadhamiria kutapika, katapika. Hakudhamiria kutokwa na damu, damu zimemtoka. Hakudhamiria kucheua, kacheua. Hakudhamiria kutokwa na madhii, yamemtoka. Anaambiwa nenda katawadha. Ukishamaliza kutawadha, rudi katika swala, swala yako haijabadilika. Sallallahu alaihi Muhammad. Na haya maneno yanaashiria maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana muyassiran, alikuwa ni mtu ambaye hatengenezi ugumu katika mambo, kwamba jambo likiwa linahitaji namna fulani, sawa sawa. Kwa hiyo hadithi inatuambia ukipatwa na moja kati ya hizi hali tatu, acha swala, nenda katawadhe, rudi unganishia pale pale ulipoishia. Kama raka ya pili, endelea pale pale katika raka ya pili. Lakini sharti lililowekwa ni kwamba wa huwa fi dhalika la yatakallam, na huyo mtu katika mazingira yeye kutoka katika ibada ya sala kwenda kutawadha, asizungumze hapa na mtu yoyote, asizungumze jambo lolote. Ikiwa utatoka katika sala utaenda kutawadha, njiani kuna mtu akakusemesha, tumeelewana bado? Tupo shekhi wangu? Wa huwa fi dhalika la yatakallam, na yeye akiwa katika hali kama hiyo hatakiwi kuzungumza. Akhrajahu Ibn Majah, hadithi hii amepokea al-Imam Ibn Majah.
Hello, hello.
Naitwa Rashid Mwishe Saidi wa Mzange, Mzaramu halisi sketi na blouse. Nasemaje, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kulike na Masjid Mtoro.
Hello, hello.
Asante. Ila kingine, ujumbe wangu nasemaje?
Watoto wa Kiislamu, ukiwa mtu wa Kiislamu, ukiwa ni Muislamu, basi swali. Swala ni muhimu sana. Swala ni moja kumkumbuka Mwenyezi Mungu wako. Usisubiri kuswaliwa, usingoje mpaka ufariki dunia au tukakuswalia. Sio vyema. Swali ndugu yangu. Hello, hello, swala ni muhimu. We vipi? Swali wewe, wewe wa wapi? Hello, hello, swala muhimu. Asante.
Hii ni Mtoro TV.